Ukiangalia kwa mfano kwenye coursework, kwenye John, kwenye hii sheet hapa ya kwanza, tunaona kabisa table imekamilika na wanafunzi wana CA ambayo imenyoka kabisa 31 28 31 22, hamna ambaye mwenye gap. Lakini hawa wanaenda kwenye mtihani, watafanya mtihani na matokeo yake semester exam ni haya hapa. Kama ni haya basi matokeo yatakuja hapa. Sasa je, ikitokea huyu ana gap inakuwaje sasa? Kama CA imenyoka watafanya mtihani, matokeo yatatoka, hakuna shida. Sasa je, ikitokea kuna gap itakuwaje na inakuwaje kuwaje hii? Twende sawa. Sasa tunafanya hivi, huyu ana 31.5 na huyu ana 34.5. Sasa je, kwenye total semester exam matokeo ya mwisho kwa nini hayatoki? Kuna formula wanaweka. Formula yenyewe ni hii hapa na kuandikia hapa chapo. Basi formula ni kama unavyoiona hapo, wanasema if bracket count blank C11 hadi H11, maana yake C hii seli hii hapa 11 ni C11 hadi H11, i count blank. Kama kutakuwa na blank greater than 0, maana yake kama kutakuwa na gap sehemu yoyote iwe 1 2 3 4, tafsiri yake itujazie gap kwenye matokeo ya mwisho, maana yake matokeo ya mwisho is calculate total, lakini otherwise is sum from C11 up to H11. Maana yake kama hakutakuwa na gap basi ifanye summation kutoka C11 mpaka H11 na matokeo iweke kama ambavyo unaona hapa, kutoka C11 mpaka H11 hapa tunapata 56.5. Maana yake hapa sasa tunaweza tukajaza na haya matokeo ya chini. Matokeo ya chini tunapata hivi. Sasa je, ikitokea kwenye CA yetu ndio hii hapa, CA yetu ndio hii. Sasa kwenye hii CA ikitokea hapa kuna gap, huyu ana gap na huyu ana gap, inakuwaje? Kwenye CA ya kawaida, kwa sababu walimu hamna shida, unakuta huyu ashakizi ana 17.5, huyu ana 26. Wote wana vigezo vya kufanya mtihani wa mwisho kwa sababu CA ishatimia. Lakini je, tuangalie kuto kuwepo kwa max katika sehemu hizi ya assignment 1 kwenye test. Je, matokeo ya mwisho yataathirika? Na je, huyu ambaye Mary hali ambaye matokeo yake yako full sehemu zote, matokeo yake yatakuwaje? Tunakuja hapa, huyu wa kwanza kabisa kwenye assignment 1 hakuwa na max. Tunakuja kwenye assignment 1 hapa hakuwa na max, lakini tunarudi tena group assignment, huyu wa pili hana max hapa, hana max. Unaona kadri ninavyopunguza max hazijijazi huko. Tunakuja huyu naye wa mwisho hapa hana max kwenye semester exam hajafanya. Kama hivyo basi tunakuta mtu mmoja tu Mary Hali ndiye ambaye amekuwa na matokeo kwenye dashboard yake au kwenye kolamu yake ya mwisho ya total. Watu wengine ambao wana magepu kwenye assignment, kwenye test ngapi, sehemu ya mwisho matokeo hayajijazi kutokana na lile gap. Je, tukijaza sifuri inakuwaje? Basi mwalimu kwenye coursework akasema nikujazie sifuri. Mwalimu kajaza sifuri, amejaza sifuri, na huyu kamjazia sifuri, na huyu kamjazia sifuri. Basi ukijaza sifuri tunamjazia sifuri huyu mtu wa kwanza. Ukijaza sifuri kina nini hivi, unaona matokeo yamerudi. Tunamjazia sifuri huyu, huyu matokeo yamerudi. Tunamjazia sifuri huyu, tunajaza sifuri, matokeo yamerudi. Kumbe kwenye matokeo yako panatakiwa pawe na max kuanzia sifuri kuendelea. Pakiwa na gap matokeo hayatoki. Kinachofanya hivyo ni hii formula ambayo imewekwa hapa ambayo ina count blank. Kukiwa na blank basi matokeo yako ya mwisho hayatoki. Kwa kutumia Excel hivi ndivyo inavyofanyika. Kwa ukiona matokeo hayajatoka basi ukute aidha hujajaziwa sifuri kwenye lile gap lako au ni hivyo tu hujajaziwa sifuri au hujajaziwa max yoyote, pameachwa gap. Ukiachiwa gap max za kawaida utapata total 23.5, lakini tukija kutoka kwenye matokeo yako ya mwisho tukaacha gap, basi matokeo yako hayatoki. Asante, naendelea kufuatilia tutorial zingine.
Hakikisha una subscribe